Wa kuchukua fomu. Kwa hiyo wale wanaotaka kugombea nafasi ya wenyekiti na nafasi nyingine katika uchaguzi wa Yanga wameshaanza kutajwa tajwa. Bado kwa taarifa ni kwamba katika nafasi ya juu ya mwenyekiti hakuna mtu mpaka sasa ameshachukua fomu, lakini inasemekana leo watu wanakimbizana kweli kweli, kwa sababu ndo siku kesho ndo tarehe 9 ndio itakuwa ndo siku ya mwisho.
Ya mwisho.
Lakini wako watu ambao wanatajwa tajwa. Seif Magari anatajwa, Davis Mosha anatajwa, namkumbuka Athmani Kiamia anatajwa, Abasi Tarimba anatajwa, lakini mtu mwingine anayetajwa ni Hersi Saidi engineer, naye anatajwa.
Duf. Duf. Sajid
Kwa hiyo katika hayo majina ambayo yashawahi kupita Yanga katika nafasi mbalimbali ni watu ambao wanatajwa zaidi kuwania nafasi ya wenyekiti.
anatajwa. Na lisemwalo lipo, kama halipo huenda laja.
Tuanzie hapo. Kuelekea uchaguzi wa Yanga, Jemedari Saidi, na haya majina ambayo yanatajwa katika nafasi ya wenyekiti, kwa mtazamo wako ni watu ambao wanakwenda kuleta ushindani Yanga ikitokea wakagombea. Lakini mtu mkubwa anayetajwa hapa kwa nafasi kubwa, naona Engineer Hersi anatajwa tajwa zaidi kwenye nafasi ya wenyekiti Yanga.
Atakuwa tutendi haki. Sababu tunamzungumza mtu ambaye hajafanya maamuzi.
Hajachukua fomu.
Tunazungumzaje sasa? Nafikiri wakati mzuri wa kuzungumza ni wakati ambao watu wamechukua fomu, afu tuwajadili watu ambao wamechukua fomu. Sasa tunamzungumza mtu ambaye yani ni hearsay. Kuna watu tu wako mtaani, chawa wanazungumza huko mtaani, fulani anachukua, fulani anachukua, fulani anachukua, fulani anachukua. Huyu sio atafanyaje? Sasa tutazungumzia hivyo, mimi nadhani itakuwa sio sawa sawa kwa sababu
Kuchelewa kuchukua fomu kwa sababu ilishawekwa wazi kwamba watu waanze kuchukua fomu. Labda kuchelewa kuchukua fomu ni kwamba watu wanasikiliziana.
watu hawajachelewa, sasa wanachukua kesho mpaka kesho, shehe wangu.
Kuna nafasi.
Yaani leo mpaka kesho bado wamechelewa. Wamechelewa vipi bana? Muda wanao bado. Leo wana leo siku nzima, wana kesho siku nzima mpaka saa 6 usiku. Kwa wana muda bado wa kuchukua fomu.
Kuna nafasi nyingine kwani ziko tayari zimesha, kuna majina nafasi nyingine ambazo zinagombewa, watu washachukua fomu kwani?
Bado watu wanaendelea na mchakato wa kuchukua fomu.
Nilivyosikia usema kwamba nafasi ya mwenyekiti kidogo imekuwa yani watu wachukua fomu hata mmoja. Nikataka kujiuliza hata mwenyekiti wa sasa haja.
Ndio maana anasema muda bado, kwa sababu hata mwenyekiti wa sasa anatajwa kuchukua fomu pia.
Mshindo Msola.
Anaweza kutaka kuitetea nafasi yake, si ndio?
Yeah.
Lakini muda wa kutaka kuitetea nafasi yake, yeye anaamini kwamba leo at any time anaweza kuchukua au kesho anaweza kuchukua. Mimi nafikiri tusubiri, lakini ukinitajia mimi tu kama ambavyo watu wengine wana speculate, wanazungumza mambo yao mengine tu, wanadhana wanaiweka. Mimi naamini pia, mimi siamini kwamba Tarimba anaweza akachukua fomu, kwa sababu bado Tarimba yuko kwenye taasisi ambayo
Kwenye taasisi.
inadhamini na timu zingine. Inaweza ikawa ni controversy kwake, na alishawahi, yani amejiweka hivyo kwamba yeye si tayari kwenye taasisi nyingine. Sasa taasisi inadhamini Yanga, inadhamini Simba, na nafikiri wameingia tena kwenye mikataba mingine, inadhamini Namungo, alafu tena yeye akawe rais wa klabu ya Young Africa na kule yeye ndo mtendaji tena.
Namungo. Lakini jemedari, remember,
Sasa ukisema hivyo Jemedari, kuna utofauti gani kwa engineer ambaye yuko GSM na anatajwa kwamba huenda akachukua fomu?
Issue ya engineer nafikiri tushaizungumza sana. Sidhani kama ni issue mpya. Ilishazungumzwa katika muktadha huu na uzungumza kwa ajili ya Tarimba. Tulishaizungumza kwamba inakuwaje unafanya kazi huku na huku. Tulishazungumza, yani kutaka kuzungumza tena ni kama vile kutaka kurudia jambo ambalo halina maana. Na katika watu ambao nataka nisijamaliza kusema, niko wewe umeniwahi tu kwamba katika watu ambao naamini pia hata uenda kwenda kuchukua nafasi ya mwenyekiti ni pamoja na engineer, kwa sababu yeye ni mwajiriwa wa moja kwa moja na mtu ambaye anaifadhili club sasa, na inawezekana anaweza akagombea kwenye zabuni ya baadaye.
kwani hivi Jamil, nani utaratibu wa kanuni unakataza?
Kwa hiyo
What I remember David Dein alivyokuwa mwenyekiti wa klabu ya Arsenal, lakini alikuwa pia kwenye Premier League kama mwenyekiti wa Premier League, remember?
Hivyo ni vitu tofauti. Hivyo ni vitu tofauti. Kwani leo kuna shida gani?
Hakuna interest hapo.
Kwani mwenyekiti wa ligi ni nani leo?
Mguto.
Si ndo mwenyekiti wa ligi? Si ndo mwenyekiti wa Coast pia?
Sasa ni mwenyekiti wa Coastal Union.
Sawa. Kwa hiyo hizo ni qualification.
Hivi tukitengeneza
Ili uqualify kuwa huku inabidi uwe huku.
uwe huku.
Sawa? Na hiyo kanuni inataka. Lakini hapa kinachozungumzwa ni kitu tofauti, maestro.
Ambayo kanuni inaweza kuwa inapinga,
Yaani so, kwani mpaka hata FCC tu itagoma. Itagoma. Ni kama kumpa mtu yani uhalali. Unajua ni kuna asilimia 49 na kuna asilimia 51. 51 ni za wanachama. Yaani mimi tunataka tufanye a brother kitu tunataka tumiliki, wewe mfanyakazi wangu. Na kutuma uende ukachukue zile 59 uzisimamie wewe mfanyakazi wangu huku. Alafu huku mimi kwenye kugombea 49 nagombea nazichukua. Maana yake namiliki kwa asilimia 100 ambayo haiendani. 49 ninazo mimi, 50 zile na moja za wanachama.
Na mtu wangu nimemweka. Mimi namiliki hiyo klabu kwa 100%. Yaani mfanyakazi wangu ndo ndio mwenyekiti.
Bado mimi kimantiki nasema kwamba najaribu kuangalia kwenye muktadha wa utaratibu. Ndio ninachojaribu kuangalia. Kama unaruhusu, to me it's fine, my friend.
No. No. Kuna vitu vingine ni vitu vya tunasema vya utawala bora tu. Yaani
Kwa hiyo kikanuni inaweza kuwa haipo.
Kanuni ya nini?
Kimitazamo.
Kanuni ya nini?
Kwa wale
sababu kanuni lazima iwe na sababu na kitu fulani. Hiyo ni kanuni ya nini ambayo haipo?
Na inakuwaje na ipo kivipi yani hiyo kanuni pia?
Si ndio maana nasema, yani mimi nakwambia